Forsage ni kitu gani? Hii Forsage utakuwa umeisikia kila sehemu watu wakisema. Hii Forsage sasa ni application, ni application kama zilivyo application za Facebook, Instagram, YouTube na application nyingine. Ni application. Sasa tofauti kati ya Forsage na Facebook. Facebook inamiliki, Mark Zuckerberg anaimiliki Facebook. Kwa hiyo sasa watu wakiitumia ile Facebook, wakiitumia Facebook, taarifa zao zinaenda Marekani kwenye ofisi ya Mark Zuckerberg. Yaani watu wakitumia ile Facebook inaenda moja kwa moja kwenye ofisi ya Mark Zuckerberg. Na ile Facebook yenyewe kuna wafanyakazi wako pale ndani wanafanya, wanalipwa mishahara. Ukiwa umekwama sijui nani, email yako imelani, watakusaidia. Wale wanafanya kazi na wanalipwa mishahara. Na sasa kama kuna matangazo yoyote yanafanyika katika Facebook, malipo yote yanaenda Marekani kwa Mark Zuckerberg. Ndio maana wewe Facebook unaitumia bure, lakini aliyeitengeneza ni bilionea. Sasa yeye anatoa wapi hela na wakati wewe unatumia bure? Ni kwamba wewe unavyoingiza taarifa zako kwenye Facebook, maana yake umeweka jina, umeweka email, umeweka namba ya simu, umeweka location unapotokea, nchi unayotokea, elimu uliyosoma, movie unazopenda, vitabu unavyopenda kusoma, nchi ulizotembelea, sehemu location yote uliopo. Zile taarifa watu huwa wanazihitaji, makampuni makubwa duniani yanahitaji na wananunua zile taarifa. Sasa wewe ndio unashangaa unakuta ma email yanaingia, matangazo kibao. Wametoa wapi? Ni kwa sababu ya vitu kama hivi. Lakini ukiangalia kwa mfano kama YouTube, YouTube wenyewe kama wenyewe hawatengenezi content. Content wanatengeneza watumiaji. Kwa mfano kama Diamond Platnumz na Harmonize na Alikiba, wale wametengeneza content ya mziki kupitia akaunti zao. Wewe unaweza ukaburudika, ukapata huduma ya kuburudika, ila sio waliotengeneza YouTube ndio wamekuburudisha. Wale hawajui hata kutunga mziki, lakini wao wametengeneza platform. Wewe ukiwa unataka kuburudisha, weka hapa. Unataka kuelimisha kama mimi ninavyoweka video hizi, naweka. Watu wakitaka kwenda kuzipata wanaingia YouTube. Matangazo yakifanyika, malipo yote yanaenda YouTube kwao. Mimi sipati. Nitaambiwa mpaka nifikishe viewers milioni 1 nitalipwa kisehemu kidogo cha fedha. Ndio maana hawa jamaa wanakuwa mabilionea. Sasa Forsage ni application kama zilivyo application nyingine, lakini Forsage haina mmiliki, haina mmiliki. Facebook, Instagram zina wamiliki, Forsage haina mmiliki. Jamani, hii hapa haihitaji wafadhili kutoka Marekani waje wakueleweshe hii. Ichukue Forsage haina wamiliki. Sasa Forsage ni application ya aina gani? Ni application inayoitwa decentralized application au smart contract. Facebook ni centralized application kwa sababu zina wamiliki. Sasa hizi Forsage zenyewe hazina ofisi, zenyewe zimetengenezwa ndani ya blockchain, yani zimetengenezwa ndani ya blockchain, yani zenyewe zina, yani aliyezitengeneza, aliyeiandika ile, ni kweli ameandika kama ambavyo waliandika Facebook, lakini zile codes zimeenda zikaingizwa ndani ya blockchain. Nimetoka kukuelezea sasa hivi blockchain, ile teknolojia inatumika kwenye mabenki, inatumika sijui kwenye makampuni. Sasa ile blockchain ndipo Forsage imewekwa. Sasa Forsage baada ya kuwekwa mle ndani, Forsage yenyewe inajiendesha kwa kutumia miundombinu ya blockchain na sio kutumia miundombinu ya mmiliki. Sasa hiyo ndio tofauti iliyopo kati ya Forsage na application nyingine, au fursa ya Forsage na fursa nyingine ambazo umeshawahi kufanya.
Sasa imewekwa katika blockchain ipi? Imewekwa katika blockchain ya Binance. Ndio maana sasa hivi utasikia watu wanapiga kelele Binance, Forsage Binance, ni kwa sababu imeandikwa mkataba au program afu ikaingizwa ndani ya Forsage ya Binance, lakini Forsage ilishawahi kuwepo na ipo na imeendelea kuwepo kabla ya Binance. Ilikuwepo kwenye Ethereum, ilikuwepo kwenye Tron, na hizo zote mimi na timu yangu tumefanya na tumefanya kwa mafanikio makubwa, na nitakuonyesha katika program yote Forsage Ethereum, Forsage Tron, Forsage Binance, tuko wapi na tunaelekea wapi. Sasa ni nani aliyoiweka hii program? Aliyeiweka hii program ni Mrasia, ni Mrusi, programa wa Kirusi anaitwa Lado, ambaye katika picha ni huyu hapa. Huyu ndo Lado. Sasa hii Forsage yenyewe, hii program ambayo yenyewe kama ilivyo Facebook iko katika ofisi za Mark Zuckerberg, hii program ya Forsage yenyewe imekamilika, na transaction au miamala yoyote inayofanyika inafanyika kati ya mtu na mtu. Mimi nikifanya miamala na Innocent au mimi nikifanya miamala na Ephraim, sihitaji mtu wa kati, sihitaji benki, sihitaji mmiliki wa kampuni. Kwa mfano tuseme ulikuwa unafanya kazi katika kampuni, tuseme kuna kampuni imekuja Tanzania inasema hii kampuni ni ya Bitcoin au hii ina product zake au ina product ambazo inauza. Wewe unapokuwa unataka zile product, unaenda head office, wanawatumia zile product. Sitaki kumponda mtu, nataka nitoe mfano mmoja. Kwa mfano tuseme product za Forever. Product za Forever ili ukiwa unazihitaji lazima zitoke head office. Lazima muwe na mawasiliano na head office. Kwa hiyo head office wanazisafirisha zile product, mnazipata, na malipo yanayofanyika yanaenda moja kwa moja head office. Umeona yale malipo yakishaenda head office, sasa kama kuna watu wanaopaswa kulipwa commission au wanapaswa kulipa malipo, basi yale malipo wata process malipo alafu watakutumia. Maana yake ile ni program ambayo inawamiliki. Kwa mfano kama wewe ulikuwa unafanya program ambazo nyingine, nitatoa mifano, mimi sitaki, sisemi kwa ubaya, ila anatoa mfano. Kwa mfano program iliyokuwa inaitwa Fintegri, ni kwamba Fintegri, wewe kuna kampuni, ile kampuni imeweka website yake, wewe unajiunga, labda una invest pesa. Unavyoweka pesa mle ndani, wao wanasema wanazifanyia kazi, watakulipa dividend. Kwa wao sasa ndio wanaanza kukulipa. Maana yake kunakuwa kuna mtu wakati anayekufanyia kazi. Na kwa mfano ukileta watu unalipwa commission, labda umeleta mtu ameweka $1,000, wewe utalipwa $200, $800 itaenda kwenye kampuni. Kwa wewe maana yake wewe transaction zote unazofanya ni lazima zihusianishe na watu. Unaona, lazima zihusianishe na watu. Yaani lazima kuwepo kuna watu. Lakini program ya Forsage yenyewe ni peer to peer. Yaani wewe unazo product zako za Forever. Wewe unazichukua, unauza mzigo, unautia mfukoni. Wewe sijui umekamata mtu kule anataka kuingia, mzigo wote unautia mfukoni. Yaani wewe tutoe mfano, yaani tutoe mfano wewe umeenda Ubungo pale, kuna huduma ya mabasi, wewe unakata tiketi, tafuta wateja, wape tiketi, wametia mzigo, wamekupa hela, tia mfukoni, watu wanasafiri. Ndio kilichopo kwenye Forsage. Ni platform ambayo haina mmiliki. Kwa hiyo kazi zozote utakazozifanya juu ya Forsage, wewe ndio muhusika. Yaani wewe unachukua chako, yani chako, yani wewe chako, afu huduma watapewa. Yaani wewe jifanye kama unakatia watu tiketi za ndege, wanataka kusafiri kuja Dubai au kwenda Marekani. Wewe chukua hela, wape tiketi za ndege, wataenda watasafiri, kwa sababu zile ndege hazina wamiliki. Ndo maana yake katika Forsage. Yaani Forsage ni platform likubwa, li platform likubwa ambalo halina mmiliki. Sasa mtu yoyote anayeingia hapo kufanya kazi, chochote kinachopatikana ni cha kwake.
Na hiki kitu kinapatikana ni in terms of cryptocurrency, na cryptocurrency nimekwambia ni fedha zinazoongezeka, fedha ambazo zinapanda thamani. Sasa kama huwezi ukapata cryptocurrency huko mtaani, ipate kwenye Forsage. Ndio maana yake hapa, inatumia cryptocurrency. Kwa hiyo kama unatumia Tron, utatoa cryptocurrency inayoitwa Tron. Kama unatumia nani Forsage ya Ethereum, utatoa cryptocurrency inayoitwa Ethereum. Kama unatumia Forsage Binance, basi wewe utatumia Binance na BUSD. Hizo ndizo fedha ambazo, hizo ndizo cryptocurrency zitakazoingia kwako. Na hizo cryptocurrency zikishaingia kwako, unaweza ukaenda kwa mawakala niliokuonyesha ukauza. Unaweza ukazikeep hizo cryptocurrency kama asset. Nimekuonyesha ukikompare Bitcoin ya mwaka 2010 ya dola 100 na nyumba yenye ya dola milioni 1, Bitcoin imezidi ile nyumba zaidi ya mara 300 na kitu, kwa sababu ile Bitcoin ya dola 100 sio mara ya mamilioni, kwa sababu hapo uliweka dola 100, hapo weka dola milioni 1, hii mia imekupa dola milioni 300. Hii dola milioni 1 imekupa dola 740,000. So, unapata zile cryptocurrency. Hapa ndipo kuna wokovu, hapa ndipo Watanzania wengi watakapoamka. Siku zote tumekuwa tukipitwa. Sasa ukija kitu cha tatu, hii program haina mmiliki, haina mmiliki, it does not have the owner, haina mamlaka ya kati. Watumiaji, mimi na wewe na Watanzania wenzetu, wana mamlaka kamili na wanapokea 100% ya malipo yote yanayofanyika katika Forsage, katika akaunti yako. Na inaenda wapi? Inaenda kwenye wallet yako. Hapa nimewambia hamna watu, wallet yako cryptocurrency zinakaa kwenye wallet. Kwa hiyo wallet yako inaunganishwa na Forsage, unaanza kupiga kazi. Kazi ndio kama hizi, kuwakaribisha watu kwenye Zoom, mimi kufundisha hapa ndio niko nafanya kazi hapa ninavyokufundisha wewe transaction.